Thank you so much, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya. Warabsu yoya, Amale yoya, Garantizi, nakana fudu fedhane, yoya. Lademi miratu na kanda za lanta saniti. Rapsu lalu ni kama watu wamekula vizuri, kwa sababu inaona sura hapa imeng'aa. Your Excellency, venye nilikuambia Merti, na kukaribisha Isiolo kwa mara ya pili kwa siku moja. Umetuonyesha kuwa wewe ni ndugu na jirani kamili ya watu wa Isiolo. Kwa sababu Your Excellency, sisi maendeleo zamani kama watu wa Isiolo tulikuwa tunaona kwa Viusasa. Lakini siku hizi maendeleo, President akikuja anakuja na maendeleo. Deputy akikuja anakuja na maendeleo. Kweli ama uongo? Si ndio? Stima kufika Rapsu si ni maendeleo? Stima kwenda Gafarsa si ni maendeleo? Stima kwenda Yamicha si ni maendeleo? Barabara kutengenezwa si ni maendeleo? Kwa hivyo zaidi ya maendeleo tunahitaji nini kama watu wa Isiolo? Your Excellency, ukiona nyuso za watu hapa zimeng'ara, kwa sababu watu wa Isiolo wamezoea kuelezwa uongo, kuambiwa maendeleo itakuja na ifiki. Lakini kwa sababu ya serikali ya saizi wanaona kila siku wanapata maendeleo juu ya nyingine, na hiyo ni kwa sababu ya ile kura tulipiga, na asante ile wewe na president mmetupea kama watu wa Isiolo. Hiyo tunashukuru kabisa, na tunasema muendelee kutuongezea maendeleo mpaka tuseme imetosha, lakini sioni kama tutasema imetosha, si ndio? Your Excellency, niko na MCAs hapa, nitawaruhusu tu wa wave kwa sababu hatuna time hawa waongee.
No, don't worry, nitawa recognize, usijali. Wewe maliza, nitawa recognize.
Bas. Wewe
Leo ndio mimi ndio master of ceremony.
inaonekana wewe ni MC mzuri. Tumeshukuru. Your Excellency, mimi ni kijana nimezaliwa kwa Waborana, lakini nimelelewa na Mumeru. Kwa hivyo wewe ni ndugu yangu ya Kimeru. Niko na mambo ya Wameru ile nitakueleza, mambo ya nyumbani unajua hatuwezi tangaza kwa baraza. Hiyo Wameru nitakuja nikae na wewe tuongee kama mandugu ndio tumalize hiyo maneno. Kwa hayo machache, watu wa Rapsu na kina mimi.